Za kimchezo zote zishakamilika tangu jana, kuanzia pre-match press conference, pre-match meeting, vyote vilifanyika jana, na sasa tuko tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe. Tunasubiri tu mwalimu tuone atamchagua nani na nani kuanza katika wale 11, lakini pia atamchagua nani na nani kuwaweka katika usaidizi, kwa maana ya wataanzia bench. Basi na sisi wengine tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna support na kila kitu kinakwenda sawia, watu tunaweza kupata ushindi na ushindi mzuri ambao unakwenda kutuweka almost kwenye ubingwa, kwa sababu tukishinda leo tutakuwa tunahitaji pointi moja tu, au tutakuwa tunahitaji tu kufunga magoli zaidi ili wengine hawa wakicheza basi waje wakomee pale tulipo sisi, lakini sisi tuwe tuna idadi nyingi ya idadi ya magoli mengi.
Hali ya majeruhi wa muda mrefu iko namna gani? Nimeona katika mitandao akionekana na yeye kama anaongozana na wachezaji wenzake katika safari ya kwenda Mwanza.
Unapokuwa na safari kama hii unachukua wachezaji wote, unawachukua wachezaji wote kwa sababu Yakuba anaendelea na mazoezi ya kufanya mazoezi na wenzake. Kwa hiyo ni muhimu sana akawa siku hizi karibu 7 hata hatutakuwepo Dar es Salaam, huwezi ukamwachia programu ya peke yake akawa amekaa. Kwa hiyo vizuri unakuja naye, anaendelea kujumuika na wengine, lakini pia hizi ni mechi za ubingwa, lolote inaweza ikatokea sehemu yoyote wakati wowote. Kwa mfano jana Mpole angetetema mara mbili pale. Maana yake ni kwamba sisi leo tukishinda, maana yake kuna zile shamra shamra ambazo zingekuwepo za kufurahi kuweka historia. Basi asipitwe na hilo, wote wawepo, mambo yaende sawia.
Na jana inaonekana mlimwombea sana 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 George Mpole atikise nyavu zaidi,
Hapana, sisi kawaida yetu tunajiombea wenyewe. Wale ambao wanapenda kuziombea timu zingine mabaya na kuziombea timu zingine mazuri wanabaki kuwa wao. Sisi tunajiombea wenyewe, lakini tulikuwa tuna matumaini kwamba kwanza George Mpole atawaonyesha na atawaonyesha ili washindwe na wanafiki wao, kwa maana walikuwa wanapenda afunge. Kwa tulikuwa tunasema afunge tuone unafiki wao utaishia wapi, watashangilia hilo goli au watakaa kimya, kwa sababu wanampigia chepuo sana aendelee kufunga, wanamshangilia.
na kwa huyo.
Zote hizo ni roho mbaya na hasira kwa mtu fulani. Kwa hiyo sisi tukawa tunataka tuone jana akifunga George Mpole watashangilia au watafanyaje. Kwa hiyo sisi kama kawaida yetu tunajifuatisha na mambo yetu, lakini pia tulikuwa tuko busy na mambo mengine, na mwisho wa siku tunakuja kuambiwa kwamba wameambulia pointi moja. Sisi tunajipanga kwa ajili ya kupata ushindi kwa siku ya leo, tena ushindi mzuri, ili tuweze kukaa vizuri vizuri kabisa pale kileleni kwa kutulia kabisa, na tuende kuandika historia. Na nadhani historia inakwenda kuandikwa kwamba kuna timu ambayo ilikuwa inatetea ubingwa haijawahi kukaa kileleni na msimamo wa ligi katika msimu ambao inatetea ubingwa, lakini pia tunakwenda kuiacha kwa idadi kubwa ya pointi kama nilivyosema hapo awali.
Bana, sawa sawa. Hassan Bumbuli, ofisa habari wa Young Africans, akizungumza akitamba kwamba leo anakwenda kukaa comfortably kabisa pale katika kilele, au sio?
Yeah.
Kama utashinda basi watakuwa kuna tofauti ya alama moja pekee. Bwana, muda ndo huu sasa wa kutoa shilingi milioni 1. Kama bado hujacheza, cheza, chota mihela na kwenda kuchezesha draw muda sio mrefu kwa shilingi 1,000 tu, una nafasi ya kuondoka na milioni 1 Jumatatu ama wiki ukaianza vizuri kabisa. Hii ni milioni 1 ya kwanza na milioni 1 ya pili itatoka pale saa 4 na dakika 50 kwa M-Pesa. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka.